Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, angalia mapito ya watoto wako, angalia mipango yao. Huu ni mwezi wa tatu, tunaanza kuelekea mwezi wa nne kesho kutwa. Baba, amefika wapi katika yale malengo aliyokuwa amejiwekea? Je, huyo amefika wapi? Baba, angalia alipofikia, angalia huyu baba alipofika, angalia mama alipofika, angalia kijana alipofika, angalia ile mipango ya mwaka, angalia mipango ya miezi mitatu. Baba, ninaileta kwako kwa jina la Yesu. Baba, tupe hatua, tupe hatua watoto wako, achia neema, achia kibali, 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 kibali cha kupiga hatua, kibali cha kupiga hatua, kibali cha kupiga hatua, kibali cha kuendelea, kibali cha kuendelea, kibali cha kuendelea, kibali cha kuendelea, kibali cha kuendelea. Na waongea kibali, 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 kibali. Pokea kibali, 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 pokea kibali cha kuanza mambo mapya, kibali cha mwezi wa tatu, kibali cha mwezi wa tatu. Wewe umekuwa ukishindwa, kila unalolianza umekuwa linaharibika, linaanguka, linashindwa, unakwama, umejiuliza maswali. Neema ya Mungu ikubebe, neema ya Mungu ikubebe, neema ya Mungu ikubebe, neema ya Mungu ikubebe, ibebe hatua zako, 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 ibebe hatua zako. Baba, ni wewe uliye wa pekee, uliye Baba milele, katika jina la Yesu aliye hai, kila mmoja wetu aliye hapa Baba, ninauliza kwako, angalia malengo aliyojiwekea, angalia mipango aliyojiwekea, angalia ndoto alizonazo, angalia maono aliyonayo. Ona alipofika sasa, ona hapa alipo sasa, ona haya mazingira aliyonayo. Angalia huyu mtoto, angalia huyu baba, angalia huyu mama, mwangalie huyu binti, mwangalie huyu baba, mwangalie huyu kijana, angalia hii ndoa, angalia hii familia, angalia watoto wako. Baba, huu ni mwezi wa tatu ameuingia. Je, unaona nini ndani yake? Baba, unaona nini kwenye ndoa yake? Baba, unaona nini kwenye nyumba yake? Baba, unaona nini kwenye kazi za mikono yake? E Mungu, e Mungu, e Mungu, wewe unayewainua wanyonge kutoka kwenye mavumbi, unayewainua wanyonge kutoka kwenye mavumbi, unayewainua walioonewa, unayewainua walioonewa. Wako watu wamekataliwa, wako watu wamekataliwa. Kila wanapojisogeza kwa watu, watu wanawakataa. Kila wanapojaribu kuwasogelea watu, watu wanawakwepa. Kila wanapojaribu kushirikisha mawazo yao, wanawapuuza na kuwabeza. Baba, ziko roho za kuwadidimiza watu. Ninamwombea anayepitia hali ya kudidimizwa, namwombea anayepitia hali ya kudidimizwa, utolewe hapo kwenye kudidimizwa, utolewe kwenye hali ya kudidimizwa, utolewe kwenye hali ya kudidimizwa. Hapo upapendi, najua hapo upapendi ulipo, najua hapo ulipo upapendi, najua hapo ulipo upapendi, wala uriziki napo, ila huna namna, huna namna, huna namna, huna namna. Kwa huruma za Mungu Baba, zikuinue hapo, zikuinue hapo, zikuinue hapo, zikuinue hapo, zikuinue hapo, zikutoe hapo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea kupenya, pokea mpenyo, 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 pokea mpenyo kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kila anayejaribu kufanya na kushindwa, ninamwombea aweze sasa. Kila anayejaribu kufanya jambo Linamtia wasiwasi. Baba, namwombea neema kwa jina la Yesu, mjalie kibali, umjalie kibali Baba, umjalie kibali. Namwombea neema ya kupenya hapo, ninamwombea neema ya kupenya. Naombea wafanya biashara waliotenga biashara zao kwenye viwanja vya watu, wengine wamekodi mafuremu sio yao, ninayaombea kwa jina la Yesu Kristo. Naombea waliopanga majumba kwa jina la Yesu, wapangaji wote Baba, nawaombea neema, wajalie neema kwenye vipato vyao, wajalie neema kwenye kazi zao, wajalie neema ya kupata maono, ya kupata mtazamo ulio sahihi wa kununua viwanja na kuanza kujenga. Wape moyo wa kujenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namwombea huyu baba, umpe neema ya kujenga. Namwombea huyu baba amsikilize mke wake, ushauri anaopewa na mkewe kwa jina la Yesu, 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 wainuliwe, wastawi. Baba, wajalie ufahamu. Baba, ninawaombea ufahamu. Baba, ninawaombea ufahamu, ninawaombea ufahamu, ninawaombea ufahamu, ninawaombea ufahamu, ninawaombea ufahamu. Baba, uwajalie neema, uwajalie ufahamu, kila mmoja umjalie kujua anaweza kusimama, anaweza kufanikiwa, anaweza kuinuka, anaweza kutoka hali aliyonayo akaenda hali nzuri. Naongea na wewe, unaweza kutoka hapo ulipo ukawa katika hali nzuri. Unaweza kutoka kwenye hayo mazingira ukawa kwenye mazingira mazuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namwombea huyu kijana, namwombea huyu binti miguu ya utayari, nawaombea miguu ya utayari, nawaombea miguu ya utayari wa kuingia viwango vipya, viwango vya majira mapya, viwango vya majira mapya. Uingie viwango vya majira mapya, uingie viwango vya majira mapya, uingie viwango vya majira mapya, uingie viwango vya majira mapya kwa jina la Yesu. Huu ni mwezi wa tatu, leo ni tarehe 1 mwezi wa tatu 2026. Mipango yako uliyojiandikia ya mwaka jana, je, ukitazama unaona nini? Je, unaona nini? Na kutia moyo inuka, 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 na kutia moyo inuka. Miezi mitatu ijayo uwe vile ulikusudia. Wengine nyota zilipotea, wengine nyota zimewakimbia, maana mlianza kupiga hatua vizuri na wingu lilikuwa linawaongoza, lakini mawazo yalipowaingia tukawaendee watu, vitu vilianza kupotea. Mawazo yalipowachukua kuanza kutegemea wanadamu, mlipoteza neema, mlipoteza nguvu ya Mungu, mlipoteza uwezo wa Mungu. Ashukuriwe Mungu wa neema yupo, ashukuriwe Mungu wa rehema yupo. Ondoka kwenye majumba ya ufalme wa giza, nenda kwenye mpango wa Mungu, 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 nenda kwenye mapenzi ya Mungu, nenda kwenye mapenzi ya Mungu, nenda kwenye yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu akuonekani hapo. Wewe sio bahati mbaya. Naongea na wewe, wewe sio bahati mbaya. Wewe haukuja duniani kwa hasara, wewe upo duniani kwa faida. Na kama hutatimiza ule mchoro wa Mungu aliokuchora nao, Mungu atapata hasara. Inuka ukae kwenye ndoto yako, inuka ukae kwenye mchoro wako. Najua wanakupinga, najua hawakuungi mkono, najua hawakusapoti, najua wanakuzuia, hata kama hawaongei, wanakuzuia kimya kimya, wanakuzuia kimya kimya. Wengine wanatamka maneno ya imani ya ndani kwa ndani, asipenye, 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 nami naomba mpenyo kwa huyu, nami naamuru mpenyo kwa huyu, nami ninaamuru mpenyo kwa huyu, nami ninaamuru mpenyo kwa huyu, nami ninaamuru mpenyo kwa huyu, ninaamuru mpenyo, naamuru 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 mpenyo. Hata kama wanaguna, hata kama unasikia miguno ya chini, mimi nakwambia inuka, jitie nguvu. Bartimayo mwanaye alipokuwa amempata Yesu, aliita na kusema, "Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Watu walimpuuza kama wanavyokupuuza wewe. Watu walimbeza kama wanavyokubeza wewe. Watu waliguna kama wanavyoguna ndoto zako. Watu walimpinga kama wanavyokupinga wewe. Lakini Bwana aligundua, hakunyamaza. Usinyamaze, usinyamazishwe, usinyamazishwe, usinyamazishwe kwenye maono yako, usinyamazishwe kwenye maono yako, usinyamazishwe kwenye ndoto yako, usinyamazishwe kwenye maono ulionayo. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Wakuu wote walipiga hatua nyingine mbele. Wakuu wote walisogea hatua nyingine. Wakuu wote walisogea hatua nyingine, wakaona uwezekano, wakaona uwezekano, wakaona uwezekano, wakaona uwezekano, wakaona uwezekano, wakaona uwezekano. Ukaona uwezekano mwezi wa tatu, ukauona uwezekano mwezi wa tatu, ukauona uwezekano mwezi wa tatu, ukauona uwezo ulio ndani yako mwezi wa tatu, ukauona uwezo mwezi wa tatu ndani yako, ukauone uwezo wa Mungu ndani yako huu mwezi wa tatu, uuone uwezo wa Mungu mwezi wa tatu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nawaweka mikononi mwako watoto wako, nawaweka kwenye mapenzi yako, ninawaweka kwenye mpango wako, na libarikiwe jina lako. Asante Mungu wa utukufu wote, asante Mungu wa neema yote, asante Mungu wa mapenzi mema, asante Mungu wa majira mapya, asante Mungu wa asubuhi ya leo, asante Mungu uliyeruhusu majira haya, asante Mungu wa majira ya leo, asante Mungu wa wakati wa leo, asante Mungu uliyetupa leo. Baba, tunaliadhimisha jina lako. Kila aliye hapa, neema yako iwe juu yake. Kila aliye hapa, neema yako iwe juu yake. Kila aliye hapa, neema yako iwe juu yake. Kila anayenisikiliza, neema yako iwe juu yake. Kila anayenisikiliza, neema yako Mungu Baba iwe juu yake, ikambebe, ikubebe, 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 ikubebe kama Filipo, ikubebe kama Filipo. Neema ilimbeba Filipo, akajikuta yuko Azoto. Na wewe neema ikubebe. Mwezi wa tatu neema ikubebe. Mwezi wa tatu neema itubebe. Mwezi wa tatu neema itubebe. Neema itubebe. Neema ya fedha itubebe. Neema ya afya itubebe. Neema ya ndoa itubebe. Neema ya maendeleo itubebe. Neema ya hatua mpya itubebe. Neema ya hatua mpya itubebe. Neema ya hatua mpya itubebe. Neema iwabebe. Neema itunyanyue. Neema iondoke nasi. Neema ipige hatua nasi. Neema ituhudumie. Neema ituangalie. Neema itutunze katika jina la Yesu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen.